Dirisha la usajili nchini Uingereza lilifungwa siku ya Ijumaa tarehe 30 mwezi Agosti mwaka huu saa 6 usiku, lakini nchi zingine bado zinaendelea na utaratibu wa kusajili, ikiwa klabu ya Arsenal imepiga chini ofa kutoka klabu ya Al Ittihad ya nchini Saudi Arabia ya kumsajili mshambuliaji wa timu hiyo Leandro Trossard mwenye umri wa miaka 29. Al Ittihad walituma ofa hiyo yenye thamani ya euro milioni 35 ambazo ni sawa na pesa za Kitanzania shilingi bilioni 105.3, lakini Arsenal wamekataa ofa hiyo na kusema winga huyo kwa sasa hauzwi na atasalia klabuni hapo katika msimu mzima. Arsenal walimsajili Trossard Januari 2023 akitokea klabu ya Brighton ya nchini Uingereza kwa dau la euro milioni 27 ambazo ni sawa na pesa za Kitanzania shilingi bilioni 81.2, akiwa amecheza mechi 71 na kufunga magoli 19 huku akitoa pasi za usaidizi wa magoli yaani asisti 12. Klabu ya Al Ittihad baada ya kumkosa Trossard sasa imepeleka ofa nyingine kwenye klabu ya FC Porto ikitaka kumchukua winga raia wa Brazil wa klabu hiyo Galeon. Hii ni SnS na mimi ni Given Kashimura.